Israeli, tulikuwepo mahali hapa toka asubuhi ile Mungu, na sasa hivi Mungu ni muda wako kuweza kututwalia utukufu Kristo ajabu. Tumeimba kwa pamoja Baba, utufinyange Kristo amani, utufanye kama vile upendavyo, katika jina la Yesu Kristo mwana aliye hai. Ninakaribisha nguvu za Roho Mtakatifu kama kujihudhurisha mahali hapa. Damu ya Yesu Kristo apate kuwa pamoja nasi, mkono wa Mungu na jicho la Mungu likapate kuwa pamoja nasi Kristo ajabu. Tuko kwa ajili ya kusikiliza wewe Mungu wa Israeli, katika
Jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai tunaomba na kushukuru, tupige makofi kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Asante sana wanakwaya, asante Mungu wa mbinguni, praise. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Ninawasalimia wote katika jina la Bwana. Haleluya. Hongereni kwa kuanza maisha mapya. Haleluya. Kwa sababu tumeanza kuja saa 1:30. Hayo ni maisha mapya kwa mwaka mpya. Jina la Bwana ibarikiwe. Tushike agano la Mungu, kwa maana tukishika agano la Mungu ndipo ambapo Mungu atakapokwenda pamoja na sisi. Haleluya. Tunapokuwa tumekubaliana mahali hapa muda wa kuingia, tujitahidi kufika mahali hapo. Acha nikwambie kitu kimoja. Maagano, Mungu huwa anatunza maagano. Akisema saa 1:30 tuwepo, ina maana saa 1:30 yuko mahali hapa akichukua rosta. Sasa wewe utakapochelewa ukaja saa 2, ujue majina yameshapelekwa. Haleluya. Kwa hiyo tubariki, twende na muda. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ninamshangilia Mungu kwa kibali ambacho kwa mwaka huu mzuri nimepata kibali kuweza kusimama mahali hapa ikiwa ni Jumapili ya pili. Jina la Bwana ibarikiwe.
Amen.
Huko ndio kuinuliwa. Mwaka wetu ni mwaka wa kuinuliwa, mwaka wetu ni mwaka wa kutumika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tumekuwa tukiambiwa sana na watumishi wa Mungu kwamba mwaka huu ni mwaka wa mabadiliko ili tuweze kuinuliwa. Mwaka huu ni mwaka wa utukufu, kutoka utukufu mmoja kwenda utukufu mwingine. Jina la Bwana ibarikiwe.
Amen.
Mungu awabariki sana wachungaji kwa kuniamini kuniweka katika madhabahu mazuri haya, tena madhabahu ya moto ulao. Haleluya.
Amen.
Moto ulao ni moto ulao kweli. Na hata hapa niliposimama nasikia moto hatari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo napenda tujifunze kwa pamoja mambo makubwa matano ambayo kama tutakwenda kuyakamata katika mwaka huu, na amini yale ambayo watumishi wa Mungu wachungaji wanaokwenda kuyasema, nasi tutakwenda kuyapata.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mambo hayo ni madhabahu matano ya kumwinulia Bwana ili madhabahu yako yainuliwe. Haleluya.
Amen.
Madhabahu matano ya kumwinulia Mungu ili madhabahu yako yaweze kuinuliwa. Tunapokwenda kusema madhabahu yako yaweze kuinuliwa ili mambo yako yaweze kuinuliwa. Jina la Bwana ibarikiwe.
Amen.
Ili kile unachokitamani kuweza kuwa mwaka huu 2026 kiweze kuinuliwa, yani uweze kukipata. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yapo mambo mengi ambayo wachungaji wamekuwa wakitufundisha usiku na mchana, na hakika tukiyakamata hayo madhabahu yetu yatakwenda kuinuliwa, au hitaji la moyo wako, hitaji la moyo wangu litakwenda kuinuliwa, ikiwa na maana kwamba atakwenda kupata. Jina la Bwana ibarikiwe.
Amen.
Nami katika siku ya leo Mungu amenipa madhabahu matano ambayo natamani tuweze kwenda nayo, yakiwa ni miongoni mwa yale ambayo watumishi wanatufundisha. Tuyakamate hayo ili kwamba tuweze kuinuliwa. Bwana Mungu apewe sifa.
Amen.
Mwaka wetu ni mwaka wa kuinuliwa, ni mwaka wa baraka. Sasa ili baraka hizo tuweze kuzipata, lazima kuweze kuendana na kanuni na sheria za Mungu. Watumishi wetu wamekuwa wakisema kwamba tunatakiwa tuweze kwenda katika mtiririko, katika maji yale yaliyoko hapa, tusibaki pembeni tukatuama. Tukituama kule tutanuka, tukituama kule tutakwenda kubaki. Haleluya. Kwa hiyo ni juu yako kuweza kufungua masikio yako ya kiroho pamoja na kimwili kuweza kuendana na kasi ya 2026.
Amen.
Hebu tufungue kwanza. Bwana pewe sifa.
Amen.
Tufungue kwanza hii 45 mstari wa pili. Isaya 45 na mstari wa pili, tusikie anasemaje Mungu.
Kwa ajili ya muda naomba nisome Isaya 45 na mstari wa 2. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruzwa, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukata kata malango ya chuma. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mwaka huu tunategemea kwamba Mungu aweze kwenda mbele yetu. Haleluya. Asawazishe mahali palipokwenda kuparuzwa. Ni wapi ambapo tumekwenda kuumizwa katika mwaka 2025? Pale ambapo tumekwenda kuumizwa, mwaka huu Mungu anatuahidi kwamba atakwenda kupasawazisha. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Mungu ni amina na ni kweli. Haleluya. Mungu sio mwanadamu mpaka aseme uongo. Kile alichokisema lazima kitimie. Haleluya. Na ili tuweze kutimia ni lazima twende katika mpango wa Mungu. Mungu wetu ana kanuni na sheria, ili kwamba haya anayotenda kusema mahali hapa yaweze kutimia, lazima twende katika mpango wa Mungu. Bwana pewe sifa. Mungu ametuahidia katika mwaka huu kwamba atavunja vipande vipande milango ya shaba. Ni mlango gani wa shaba ulioko mbele yako unaokwenda kuona kwamba ni mgumu? Kwa mwaka huu ukifuata sheria na kanuni, lazima utakwenda kufunguka. Sema amina.
Amina.
Tukifuata yale ambayo asubuhi, Mungu atubariki na Mungu abariki watumishi wetu wa Mungu. Mchungaji amesema kwamba tumepewa wachungaji wanaokwenda kutuelekeza njia itupasayo. Haleluya. Kama tutakamata njia ambayo anatufundisha, amini kwamba katika mwaka huu hakuna kitu kitakachokwenda kukubakia. Anasema kwamba na kukatakata milango ya chuma. Ile milango ya chuma tutakwenda kuiona katika mwaka 2025. Sasa sema bye. Haleluya. Mwambie mwenzako bye bye mlango wa chuma. Nataka sauti yako.
Bye bye mlango wa chuma.
Bye bye mlango wa chuma. Kwa sababu Mungu ameahidi kwamba atakwenda kukata. Na madini tunayo, wachungaji wenye neno tunao. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa katika hayo hayo ambayo wachungaji wetu wanatufundisha, na mimi nimekuja na milango mitano au madhabahu matano ya kuweza kumwinulia Bwana. Haleluya. Ili kwamba na wewe hayo malango ya chuma yakatike. Kwanza tuweze kujua nini maana ya madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yamkini nikaongea hapa madhabahu, wengine wakajua kwamba madhabahu ni nyumba, madhabahu ni kitu kama kifaa. Sikiliza, madhabahu ni sehemu ambayo ulimwengu wa roho hukutana na ulimwengu wa mwili.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ulimwengu wa roho hukutana na ulimwengu wa mwili. Mungu wetu ni roho. Inasema kwamba Mungu ni roho, wote wamwabuduo yapasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kama Mungu ni roho, hawezi kukutana na mimi ambaye niko kwenye mwili. Lazima kuwepo madhabahu ambayo tutakakwenda kukutania, ili kwamba mimi nikutane na Mungu. Katikati lazima tujenge madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Madhabahu ya Mungu yakijengwa, utakutana na Mungu katika madhabahu hayo. Vile vile kama utashindwa kuinua madhabahu ya Mungu, madhabahu ya shetani atakwenda kuinuliwa. Ndio kilio, ndio maombolezo, ndio changamoto. Lakini madhabahu ya Mungu yakiinuliwa, madhabahu ya shetani huwa yanasizi. Madhabahu ya shetani huwa yanaisha. Lakini pale unapokwenda tofauti na madhabahu ya Mungu, ukainua madhabahu ya shetani, nayo yanakwenda kuinuka. Ni madhabahu gani? Hayo utakuta kuna magonjwa. Hapo utakuta kuna umaskini, hapo utakuta kuna changamoto mbalimbali. Unajiuliza, hii changamoto ilitoka wapi? Ni madhabahu shetani ameyainua katika ulimwengu wa roho, mkakutana nayo. Kwa hiyo ni lazima mwaka huu madhabahu ya shetani tuweze kuyasizi, tuweze kuyaangusha, madhabahu ya Mungu tuyainue. Sema haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kwenda moja kwa moja katika madhabahu namba 1 ambayo Mungu anasema kwamba tumuinulie yeye. Bwana apewe sifa. Ninasema kwamba yako madhabahu matano ambayo nimeona kwamba nimefundishwa, lakini kama kwamba na wewe niyalete ili kwamba tuweze kushare, tuandike kwa pamoja, tuweze kuimarisha madhabahu hayo. Madhabahu namba 1 ni madhabahu ya utakaso. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sijui tunaelewana, naona watu wengine mnaniangalia. Bwana apewe sifa. Madhabahu ya utakaso lazima tuweze kuyainua. Bwana apewe sifa. Hivi tunaposema utakaso ni kitu gani? Haleluya. Utakaso ni mabadiliko ya kweli ndani ya moyo yanayokupeleka kwenye utakatifu. Jina Utakaso ni mabadiliko ya kweli yanayokupeleka kwenye utakatifu, mwana wa Mungu. Hauwezi kukutana na Mungu bila kuinua madhabahu ya utakaso. Nikiwa na maana kwamba madhabahu ya ubadiliko wa kweli. Ni kweli unaomba, lakini je, unaomba katika utakaso? Ni kweli unafunga. Sasa hivi tuko kwenye maombi ya mfungo wa siku 40. Yamkini tukafunga siku 40 tukamaliza, lakini tunapokwenda kumaliza unajishangaa umebaki jinsi ulivyo. Umebaki na magonjwa yako, umebaki na maskini wako. Kwa nini kitu hicho kimebaki? Ni kwa sababu umesahau yale madhabahu ya utakaso. Tumefunga sawa, tumeomba sawa, na yote tunakwenda kuambiwa mahali hapa, tunakwenda tunaweza tukaenda nayo, lakini je, tumeweza kuinua madhabahu ya utakaso? Tusipoinua madhabahu ya utakaso, mwana wa Mungu, usahau kukutana na Mungu. Sasa ninaposema madhabahu, madhabahu ni nini? Madhabahu ni tabia. Haleluya. Kitu ambacho tunatakiwa kuweza kubadilisha katika mwaka huu ni madhabahu, ni tabia. Tabia yako tuweze kuibadilisha. Tabia yako unayoifahamu, badilisha ili ukutane na Mungu. Tabia yangu niliyokuwa nayo 2025 nibadilishe ili nikutane na Mungu, nipate badiliko la kweli. Tunaambiwa habari ya utoaji. Sasa tusipobadilika tukaingia kwenye mnyororo ambao watumishi wa Mungu anatuambia katika habari ya utoaji, sahau kubarikiwa. Maneno ya Mungu yanasema habari za utoaji. Zipo tabia, akina mama, tabia ya umbea. Tusipobadilika hasa tabia hizo za umbea, tabia hizo za manyanyaso, tutabaki tunasema kwamba nimeokoka, lakini hakuna badiliko. Tubadilike kimawazo. Unawaza nini juu ya Bwana? Unawaza nini juu ya Bwana? Mungu anasema kwamba atakwenda kukomesha yote yaliyokuwepo mwaka 2025, hayatainuka tena. Bwana Yesu apewe sifa. Unawaza nini juu ya Bwana katika mwaka 2026? Badiliko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Badiliko la kudharau. Watumishi wa Mungu wanasimama hapa, wanasema tutumike, lakini sisi hatutaki kubadilika. Sikiliza, tutasikia kwamba ni mwaka wa utukufu, ni mwaka wa kuinuliwa. Hata kwenda kuinuliwa. Mtumishi wa Mungu amesema kwamba katika mwaka huu tunakwenda kuweka rosta ya kuja kwenye maombi baada ya siku, baada ya saa moja, masaa mawili, hivyo kutakuwa ni mnyororo. Sasa wewe kama utaamua kulala, na hapa imetangazwa kwamba tutakuwa kuanza kubadilika kuingia kwenye maombi, sahau kupata utukufu baada ya utukufu. Haleluya! Lakini kama utasimama katika habari ya utakaso, katika habari ya badiliko la kweli. Haleluya! Hebu tusome 19 Kutoka 19 na mstari wa 10, 11. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Mungu.
Amen.
Kutoka 19 mstari wa 10 na 11. Kama ngoja nasoma. Haleluya.
Amen.
Bwana akamwambia Musa, enenda kwa watu hawa ukawatakase leo na kesho, wakazifue nguo zao. Bwana Yesu apewe sifa. Musa anaambiwa enenda kaambie watu hawa wazitakase siku mbili, leo na kesho. Mtumishi wa Mungu hadaiwi. Haleluya. Siku zote anatuita tuweze kutakaswa. Anaitisha maombi ya tatu kavu, anaitisha siku 7, anaitisha siku 40. Ni wewe mwana wa Mungu kujikonekti. Haleluya. Anaposimama hapa na kusema kuna hili la madhabahuni, huo ni utakaso. Bwana apewe sifa. Akaambia waite wajitakase siku 2. Nini majibu yake? Wawe tayari kwa siku ya tatu, maana siku ya tatu Bwana atashuka katika mlima wa Sinai machoni pa watu hawa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kumbe katika utakaso ndipo ambapo Mungu anakwenda kushuka. Kama hatutakuwa na utakaso kwa ndani ya Mungu, tutakuja na tuondoka. Tutasikia maneno ya Mungu na tutaondoka. Mungu anasema ili tuweze kusimama na kuweza kumwona Mungu, lazima tuinue madhabahu ya utakaso. Bwana apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana ibarikiwe.
Amen.
Acha nikwambie madhabahu ambayo ni tabia. Madhabahu yana sifa kuu tatu. Sifa ya kwanza, madhabahu yanajengwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yamkini tulikuwa hatuna ile ya kujitakasa siku hadi siku, lakini leo nataka nikwambie, kama tabia ya kujitakasa usiku na mchana ulikuwa hauna, inua madhabahu ya kujitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Jenga madhabahu. Lakini sifa ya pili ya madhabahu, madhabahu huboreshwa, yani hukarabatiwa. Zipo tabia ambazo ulikuwa huzifanyi, mwaka huu nyanyuka nazo. Bwana pewe sifa. Karabati tabia yako. Ulikuwa na mawazo machafu, mwili ulikuwa unakusumbua, hata ile mwili wa uzinzi ulikuwa unakusumbua. Mwaka huu mwambie Mungu, ninabadilika. Haleluya. Wako hata marafiki wengine wanaokuvuta kwa kwenda nyuma, ni mwaka wa kuanza kuwaacha. Usiangalie kwamba huyu rafiki yangu wakati anakudidimiza. Haleluya. Acha marafiki, njoo kwa Mungu. Ndugu yangu, nataka nikwambie, hii safari ya wokovu, safari tulionayo sio ya duniani, ni safari ya kujikana. Haleluya. Mungu akasema mkono mmoja ukikukosesha kata, hata jicho likikukosesha ng'oa kwa jina la Yesu. Ng'oa marafiki walio waovu. Haleluya. Ambao unapanga kwenda kwenye ibada, yanakuvuta mwende kwenye starehe. Anakupanga, yani unapanga kuja kwenye maombi, anakwambia tafunga kesho, ng'oa, achana naye. Haleluya. Lakini madhabahu yana tabia ya kuboresha. Bwana pewe sifa. Madhabahu unaweza kuyaboresha. Ni kweli wewe ulikuwa ni mwana maombi, lakini sasa hauendi. Boresha, inuka. Ni kwamba ulikuwa mtoaji, lakini tukatoa kwa uzembe kama tulivyofanya 2025. Sasa boresha, inuka. Ni kwamba ulikuwa na kazi ya Mungu ya uimbaji, unaimba unakuja kwa kuchelewa. Inuka, njoo kwa muda. Haleluya. Jamani, mimi nasikia raha ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ninapokwenda kusema habari ya utakaso, habari ya mabadiliko, najisikia kwamba ni mazuri kwa sababu yananifanya na mimi niweze kutoka pale nilipokuwa, niinuke niende mbele. Piga makofi kwa Bwana. Piga makofi kwa Bwana, mwana wa Mungu. Piga makofi kwa Bwana kwa sababu ya madhabahu ya utakaso unaokwenda kuyainua. Haleluya. Haleluya, haleluya. Hebu mwambie mwenzako umesikia. Mwambie mwenzako kwa sauti ya kujiamini kwamba umepokea madhabahu ya utakaso. Mwambie madhabahu ya utakaso ni tabia ya utakaso, kujitakasa kila wakati. Na mmeona kabisa kwamba ili Mungu aweze kuwa pamoja nasi ni lazima kuweza kuinua madhabahu ya kujitakasa. Haleluya. Madhabahu namba 2 ambayo tunatakiwa kwa mwaka huu tumwinulie Bwana ili tuweze kumuona. Jina la Bwana libarikiwe. Aisha, napokwenda kulitamka neno hili nasikia ndani ya moyo chemchemi, kwa sababu linaanza kwangu na mimi nakwenda kuambukiza. Madhabahu namba 2 ni madhabahu ya shukrani. Bwana sasa apewe sifa. Yaani nimesema kwamba madhabahu ni tabia, sio madhabahu kama chombo, sio madhabahu kama kifaa. Madhabahu ambayo leo nakwenda kuambia ni madhabahu ya tabia. Tujenge tabia ya shukrani. Bwana apewe sifa. Tujenge madhabahu ya shukrani. Hivi shukrani nafanya nini? Hebu angalia katika Wathesalonike wa 5 na mstari wa 18. Wathesalonike ya 5 mpaka 18, ambayo ni madhabahu ambayo tunaweza kuyainua ili ukutane ulimwengu wa roho, ukutane na ulimwengu wa mwili. Ninaposema ukutane na ulimwengu wa mwili, ili kwamba uweze kukutana na Mungu. Haleluya. Madhabahu haya tunaangalia kwenye Wathesalonike ile 5:18 ambayo tunatakiwa kuweza kuyajenga, tunatakiwa kuweza kuyaboresha, tunatakiwa kuweza kuyaimarisha kama yamelegea. Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ndiyo mapenzi ya Bwana. Haleluya. Tushukuru kwa kila jambo, kwa maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Mungu anapenda kukaa kwenye shukrani. Usiangalie hali unayopitia, usiangalie changamoto unayopitia. Hayo ni mapenzi ya Mungu. Mungu anasema kwamba hautapewa jaribu ambalo linapita uelewa wako, hautapewa jaribu linalokuzidi, utapewa na mlango wa kutokea. Sasa ukishajua kwamba uko mlango ulio wazi, ni kweli niko napitia kwenye magonjwa, ni kweli napitia kwenye umaskini, ni kweli napitia kwenye utasa, lakini uko mlango ulio wazi. Mungu amesema sitabaki hapa, nitatoka katika mlango mwingine. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tushukuru kwa kila jambo, kwa maana ndiyo mapenzi Kushukuriwa. Angalia Zaburi 104. Zaburi 104 na mstari wa 4 inasema, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Bwana Yesu apewe sifa. Tuingie malangoni mwa Bwana kwa kushukuru. Kumbe neno shukrani ni password. Mwambie mwenzako ni password. Haleluya. Mwambie mwenzako linapotoka madhabahuni, sema, tamka. Unapotamka linaumbika. Bwana Yesu apewe sifa. Tamka kwamba kushukuru ni password. Mwambie. Mwambie shukurani ni password. Wewe kwani hujasoma hapa? Anasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Kwa hiyo tunapoingia kwenye malango ya maombi, tunapoingia kwenye malango ya kanisa, tunapoingia kwenye malango yoyote, ili ukutane na Mungu katika hali hiyo, lazima kushukuru. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ndio maana unakuta kwamba watu unaambiwa kwa kila jambo shukuru. Unapokwenda kazini, shukuru Mungu kwa kupata kiti hicho. Unapokwenda kwenye biashara, shukuru Mungu kwenye biashara hiyo. Unapobaki nyumbani, shukuru kwa sababu kupitia shukrani utainuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Acha mambo ya kulalamika, mwana wa Mungu. Watu wengi tumeumia na tumebaki jinsi tulivyo kwa sababu ya lawama. Tunalaumu nchi, tunamlaumu rais. Hivi rais atakufanyia nini? Atafanyia wangapi? Ili kwamba eti huu maskini ni kwa sababu ya rais. Rais? Hey, unaambiwa tushukuru kwa kila jambo. Rais asingekuwepo tusingekuwa na hali hii. Wengine wanalaumu mpaka na ndoa. Unalaumu mume wako, hivi mume huyu nimpata wapi? Hey, ndugu, tushukuru, acha lawama. Wengine tunalaumu mpaka na vyombo. Wamama tunapita ndani ya nyumba, hiki chombo nacho, hili sifuria. Sikiliza, ni mlango wa kuweza kumwambia, kumwita shetani katika nyumba yako. Ailili, yani lili ugali hili, hivi vimboga hivi. Yani lawama, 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 lawama. Hebu tuvue mlango wa lawama, tuingie kwenye mambo ya shukrani. Shukuru kwa Mungu. Wengine achana, nimekula maharage na leo maharage. Ni lawama hizo. Unapozidi kulaumu, shetani anabaki. Sikiliza, hebu angalia katika hii ni Wakorinto wa kwanza mstari wa 10:10, usikie faida ya kulaumu. Anasema msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika wakaharibiwa na mharabu. Usinung'unike kama wale wa mama walipokwenda kunung'unika wakaharibiwa na mharabu. Haleluya! Tumeambiwa midomo yetu ijae shukrani. Jaza shukrani, mwana wa Mungu. Lolote unalokwenda kulipitia, jaza shukrani, maana haya ni mapenzi ya Mungu. Sikiliza, ukijenga madhabahu ya shukrani ni madhabahu mojawapo ambayo ulimwengu wa roho, ambapo tunasema kwamba Mungu mwenyewe unakwenda kukutana naye. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa unaweza kuniambia ni madhabahu hayo, ni madhabahu gani niweze kumwinulia Mungu ya shukrani? Ni madhabahu gani ya shukrani nimwinulie Mungu? Bwana Yesu apewe sifa. Dhabahu la kwanza ni sadaka ya maneno ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Inua sadaka ya maneno ya shukrani. Shukuru kwa kila jambo. Kinywa chako kijae shukrani kwa kila unachokipitia, kwa kila hatua, kwa kila kazi na kila hali. Shukuru kwa kinywa chako.
Amen.
Shukuru asubuhi, shukuru mchana, maombi shukuru, shukuru kwa kila jambo utakapokuwa na... Sikiliza, ngoja nikwambie, mimi na kawaida ya kushukuru aisee. Mimi hata kunipa shilingi 500 ninakushukuru na ninakuinua kwa sababu najua Mungu anakaa kwenye shukrani. Lakini mtu mwingine ukipewa hicho kidogo ndipo niliwasikia watu ambao walipewa. Sikiliza, niliwasikia watu tulipokuwa tunapeana, kuna watu walitoka yaani mimi nimepewa haka, yani hilo ni kosa kubwa. Hata hapo alikotoa kalifutwa. Haleluya! Tumeambiwa tushukuru kwa kinywa chetu. Shukuru, mwinue yule mtu aliyokupa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Na wale ambao hamjaleta mapatano yetu mlete, kwa sababu yale ni agano. Haleluya! Ile ni nadhiri mtumishi wa Mungu alitamka hapa akasema tutapewa, tutaokota kama hujatoa. I said mimi sikusamehe. Haleluya, haleluya.
Gani? Sikiliza, kuna sadaka za shukrani. Iko sadaka ya shukrani. Shukrani si lazima kwamba kiwe kitu kikubwa. Unamshukuru kwa kile kitu ambacho Mungu amekutendea. Watu wengine tumeshajitengeneza tabia ya shukrani kwamba katika wiki ninamshukuru Mungu kwamba anakuwa tena kwa kitu. Shukrani ya mdomo imeshatoka, lakini sasa hivi tunakwenda kwenye shukrani sasa ya vitendo. Mshukuru Mungu kwa kile alichokutendea. Mungu anaangalia shukrani yako ili apate kukuinua. Watu wengine tumefanyiwa mambo makubwa, lakini hatumshukuru Mungu. Uko hivyo ulivyo ni kwa sababu ya kukosa shukrani. Hebu mwaka huu tubadilike, tujenge yale madhabahu ya shukrani. Ziko sadaka za hiari. Mungu wa mbinguni ambariki watumishi wetu Mchungaji Katana na Mchungaji Kaiza kwa kutuingiza mbinguni, kutuingiza kwenye hali kwa nguvu. Sikiliza hapo kakani alikotupa, ukikafanyia mwaka huu lazima tuwe tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimenuia mwaka huu, sitaki mchezo. Nataka nivunje rekodi kwa mwaka 2025, nibaki na mzomea shetani, niseme nilikuwa sijapata elimu, saa hizi nimepata elimu ya shukrani, nimepata elimu ya sadaka, hunipati. Na ukifanya hivyo magonjwa hatakupata. Haleluya. Uhitaji utaupata na madhabahu yatatembea pamoja na wewe. Sifa nyingine kubwa, sikiliza, shukrani ya sadaka inafika sehemu ambapo singeweza kufika. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wachawi, mizimu, wanadamu kila siku wanakupangia target. Wanakulia mahesabu wakupate wapi. Sasa pale wanapopanga mahesabu yako, sadaka inakwenda kupigania. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akasema hivi, nalikuwa mzee, alikuwa kijana, na sasa mimi ni mzee, sijaona mwenye haki akiachwa. Acha nikwambie, hata mimi nalikuwa kijana na sasa ni mzee, sijamuona atoaye sadaka akiachwa. Piga makofi kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Piga makofi kwa Bwana. Ukiambiwa kupiga makofi kwa Bwana, piga. Usibaki kama naye kuja kusherehekea CCM. Haleluya. Tumekuja kuponywa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuponywa kwa sababu tunapata madini yatokayo mbinguni ya kutuvusha mwaka 2025. Ndoa zetu tunakwenda kulalamika, afya tunalalamika, kazi tunalalamika, hata marafiki zako ulionao unalalamikia. Ndio maana vitu vinavunjika, ndoa zinavunjika kwa sababu ya kukosa nini? Kukosa shukrani. Bwana Yesu apewe sifa. Twende madhabahu ya tatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madhabahu ya tatu yanayosema ni madhabahu ya maombi na maombezi binafsi. Piga makofi kwa Bwana.
Amen.
Piga makofi kwa Bwana.
Amen.
Madhabahu ya maombi na maombezi binafsi. Haleluya.
Amen.
Mwana wa Mungu, haleluya.
Amen.
Mwana wa Mungu, haleluya.
Amen.
Uliyeko hapa, haleluya.
Amen.
Maombi na maombezi ni madhabahu mojawapo ambayo tunataka kwanza kuyajenga ili kukutana na ulimwengu wa roho na ulimwengu wako wa mwili. Mimi siwezi nikakutana na Mungu kama sitajiengage kwenye maombi ili Mungu aweze kusikia mahitaji yangu. Siwezi nikayatoa nikiwa barabarani, siwezi nikayatoa nikiwa kazini. Ni lazima nitengeneze muda wa maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tengeneza muda wa maombi. Tengeneza muda wa maombi binafsi. Sikiliza, watu wengine tunapata baraka lakini ni za kubahatisha. Mungu wetu ni Mungu wa mpango. Haleluya. Mungu wetu ni Mungu wa mpango ambaye anataka kwamba unapotengeneza ratiba yako kwamba mimi muda fulani nakwenda kumlingana Mungu, hakikisha unakuwepo kwa uaminifu. Jina la Bwana libarikiwe. Muda huo ukifika, Mungu anakuja kwa ajili ya kusikiliza. Lakini watu unakuta anaomba saa moja, anaomba saa mbili, anaomba usiku. Sikiliza, unapata ni kwa neema. Mungu anasema nimpe nini? Acha nikupe kisa kimoja. Haleluya.
Amen.
Mseme amina. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Acha nikupe kisa kimoja cha Adamu na Hawa. Adamu na Hawa ndio chanzo cha wale baba zetu na mama zetu kutufikisha hapo tulipo. Ndio chanzo cha wewe kuanza mwanaume kula Chanzo cha kifo kilitokea pale. Kwa nini kilitokea? Sikiliza, Adamu na Hawa walipanga muda na Mungu kwamba wakati wa kupunga kwa jua Mungu atakuja kuongea nao, na ikawa hivyo, kila ikifika habari za kupunga kwa jua, kwa sababu ni muda ambao Mungu ameutengeneza kwamba anakuwa anakutana na wanangu. Akishuka pale kwa Adamu na Hawa anawakuta Adamu na Hawa wanaanza kuongea, wanasema mafanikio, wanamshukuru Mungu kwa hewa, wanamshukuru Mungu kwa matunda, watamshukuru kwa kila kitu mbalimbali, na yamkini na changamoto anamwambia Mungu, tunahitaji matunda fulani. Mungu anawapatia. Mungu wetu ni neno, tulikuwa anatamka ni kitu kinatendeka. Sikiliza, siku ya siku wakafanya dhambi. Walipofanya dhambi wakatoka kwenye muda ule ambao wameshajitayarishia, ambao wameshaungana na Mungu kwamba katika muda huu tutakuwa tunaongea na Mungu. Wao wakaondoka wakaenda kujificha. Mungu alipokuja akafika, akauliza, akaita Adamu, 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 uko wapi? Adamu akasema nimejificha. Kwa nini umejificha? Nimekula, mwanamke amenipa matunda uliokataza. Hapo hapo hukumu ikatoka. Kwa nini? Kumbe nitu nilipokuwa nikiangalia hilo neno nikasema haijalishi walikula matunda, lakini kwa sababu ya muda aliyokubaliana kwamba watakutana na Mungu, wangeweza kukaa mahali pale wakamsubiri Mungu, wakamwambia Mungu, ni kweli tuko hapa tumekula matunda. Wakaacha habari ya kurushiana mipira. Mungu amesamehe, angesamehe kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Jina la Bwana ibarikiwe. Lakini kile kitendo sasa cha kutoka kwenye sehemu yao ambao wamekubaliana wakaenda kujificha, laana ikapigwa. Jiulize wewe mwana wa Mungu, ni mara ngapi umetoroka? Ni mara ngapi umetoka kanisani? Tunakuja watumishi wa Mungu anauliza, uko wapi Madamu Heleni? Ukishaulizwa na wewe, ndipo hapo tunapoanza kusema mambo mengi, tunatafuta laana. Tengeneza muda wako wa maombi ambao Mungu atakuja sasa anaangalia. Nikasikia mtumishi Mungu anasema kwamba hakikisha unakuwa kwenye kikundi cha aina fulani kanisani ambapo Roho Mtakatifu au malaika ambaye anakwenda kuleta, anapokwenda kuleta majibu, anapokuja anajua ninapokwenda kumtafuta Heleni nitamkuta yuko anahubiri, nitapata.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anaposema nakwenda kumtafuta labda Isaac akukuta kwenye uimbaji, Mungu atakupa hitaji. Lakini anapokuja kutafuta uko wapi, huonekani kwenye kikundi cha aina yoyote, utabaki jinsi ulivyo. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka wa kuinuliwa. Tafuta malango ya kuweza kujiengage. Piga makofi kwa Bwana.
Amen.
Sasa katika hali hiyo, hebu angalia Ibrania. Ibrania inasemaje? Ile mstari wa 4 na sura ya 4 mstari wa 16. Sura ya 4 mstari wa 16 inasema hivi: basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri. Kumbe unatakiwa kukikaribia, wewe unatakiwa kukikaribia kiti cha rehema kwa ujasiri. Mungu hakubembelezi, Mungu hakulazimishi, ila wewe ndio unakwenda kuchukua kwamba sasa nakikaribia kiti cha neema, kiti cha neema kwa ujasiri, kiti cha kuweza kupata mahitaji yako, kiti ambacho utakachokwenda kupata mahitaji, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Ili tupewe rehema. Kupewa rehema ni kusamehewa. Haleluya. Rehema ni msamaha. Sasa msamaha unaupata wapi wakati maombi tumehama? Msamaha tunaupata wapi wakati hatuna muda wa maombi ambao wa binafsi uliokwenda kujitengenezea kwamba muda huu mimi nitaingia kwenye maombi kujiombea mwenyewe, kuombea mume wangu, kuombea watoto wangu, kuombea kanisa. Ili haya maombi yanafanyika kuwa hazina, yanatusaidia wakati wa shida. Haleluya. Yamkini sasa hivi hauna shida, lakini shetani kila kunavyokucha anatengeneza mazingira ya kukamata. Mungu anasema tukikikaribia kiti hicho tutapata rehema, yani tutasamehewa dhambi. Tukishasamehewa dhambi tutakwenda kupata neema. Tukisema neema ni kile kitu tunachokwenda kukipata, tulikuwa hatuna uhalali wa kukipata hicho, lakini Tutakwenda kukipata. Jina la Bwana ibarikiwe. Kwa hiyo tutakwenda kupata neema wakati wa shida. Piga makofi kwa Bwana.
Amen.
Pigeni makofi kwa Bwana. Haleluya. Nasubiri makofi kwa Bwana, kwa sababu mimi namsikia Mungu anavyoongea na watu. Nasikia anavyonibadilisha, na anavyonibadilisha naamini kwamba hata wewe unakwenda kubadilishwa. Piga makofi, sijasema uache. Piga makofi, piga makofi. Haleluya. Jina la Bwana ibarikiwe. Jenga hayo madhabahu. Sasa kuna madhabahu mengine tena. Bwana apewe sifa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Madhabahu hayo namba 4. Bwana apewe sifa.
Amen.
Madhabahu mengine ambayo kila siku watumishi wa Mungu wanatuambia ni madhabahu ya kuwekeza kwenye ufalme wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Madhabahu ya kuwekeza kwenye ufalme wa Mungu. Haleluya. Ina maana ni madhabahu ya utoaji. Jamani, sijui tunaelewana.
Amen.
Bwana apewe sifa. Tunaelewa madhabahu ya kuwekeza kwenye ufalme wa Mungu. Ni wapi katika mwaka huu umewekeza? Mwaka 2025 tumewekeza wapi kwenye ufalme wa Mungu? Hivyo ulivyo ni matokeo ya sadaka zako ulizoziwekeza. Kama uliwekeza haba, jua kwamba utavuna haba. Lakini kama uliwekeza kweli kweli, jua kwamba Mungu anakwenda kukuinua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende tukatengeneze madhabahu ya kuwekeza kwa Mungu. Jina la Bwana ibarikiwe. Hebu tusome katika Hagai. Tengeneza madhabahu ya utoaji, mwana wa Mungu. Sikiliza, utoaji au kutumika kwa au kuwekeza kwenye ufalme wa Mungu ni ufunguo wa kukutana na Mungu. Sadaka inakwenda pale ambapo wewe usingeweza kwenda au kufika. Unapokwenda kufanya kitu hapa madhabahuni, kitasimama wakati wa shida. Kuna mambo mengine Mungu atakwenda kupigania ambayo wewe mwenyewe utabaki kumshukuru. Hakika utasema kama sio Mungu, Israeli na aseme. Hukupigana, lakini unaona kabisa kwamba hapa ni mkono wa Mungu. Angalia katika Hagai. Hagai namba 1, Hagai sura ya kwanza na mstari wa 4. Hagai sura ya kwanza na mstari wa 4. Anasema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenu mapambo ya mbao, kukaa katika nyumba zenu zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa katika hali ya kuharibika. Hagai anauliza, alikuwa ni nabii. Je, huu ni muda wenu wa kukaa kwenye nyumba zilizotia mapambo? Ni muda wetu wa kuanza kujenga majumba? Ni muda wetu wa kuanza kuvaa kama tulivyovaa hivi? Ni muda wetu wa kukusanya kwenda huku na huku na kuacha nyumba ya Bwana iko mahali hapa na kuacha nyumba ya Mungu iko katika hali hii. Haleluya! Juzi katika mwaka uliopita tumekuwa tukisema kwamba tunataka kujenga kanisa, lakini mwaka umepinduka, hatujajenga kanisa. Unakwendaje mbele za Mungu wakati sasa sisi yamkini kuna wengine wamejenga na wengine tuko tunajenga, majumba yetu yanainuka, lakini ufalme wa Mungu tumeuacha jinsi ulivyo. Anauliza, ni wakati wa kukaa jinsi tulivyo? Watu tunaamka kila siku asubuhi tunaenda kazini, lakini hatujaangalia ufalme wa Mungu tumeujenga namna gani. Unakaa katika hali hii toka mwezi wa ngapi sijui, tumejenga hili kanisa, hatujabadilisha jengo. Wakati Mungu anasema Mungu wetu ni Mungu wa mabadiliko. Ili tuweze kukutana na Mungu katika mwaka huu lazima tubadilike. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima tubadilike, tuanze kuwaza habari za utumishi wa Mungu, tuanze kuwaza habari za kutumika, kuwekeza kwa Mungu, ili Mungu naye, sikiliza, bado nasema yule nani Daudi anasema kwamba hajawahi kuona. Sikiliza, na mimi sijawahi kuona aliyemtumikia Mungu akabaki jinsi alivyo. Haiwezekani. Ngoja twende mbele. Nataka nikwambie majibu ya kujiangalia we mwenyewe. Nataka niseme pale tunapoiacha nyumba ya Mungu na kuangalia mambo ya kwetu, tunavaa masuti, tunabadilisha nguo kila siku, lakini hatujabadilisha kitu cha Mungu, hatujabadilisha chochote, hatujaongeza kitu cha aina yote. Tumeacha mambo ya Mungu kwa kuangalia jinsi tunavyokwenda. Majibu yetu ni nini? Kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe maji. Hey, hii hapa inapatikana wapi? Ni Hagai ile hiyo 1 mstari wa 10 Mpaka mstari wa 11 inasema hivi: kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, na nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Kumbe hivyo ulivyo ni kutokana na jinsi tumejiangalia sisi, baada ya kuangalia mambo ya Mungu, hatujawekeza kwa Mungu. Kwa hiyo hivyo tulivyo ni matokeo ya Mungu jinsi alivyokuweka. Ulivyotumika kwa Mungu kwa mwaka 2025, hayo ndio majibu yako. Sasa jitathmini kwamba je, hivi ndivyo ndo, hii ndo peak. Yaani hivi nilivyo ndo sehemu ambayo uko mimi natakiwa kuweza kuwa, lakini kama sipo ambapo unatakiwa kuwa, anza kujikagua. Mbingu hufungwa, baraka zako hufungwa, kipato chako kinafungwa kama tutaacha kutumika mbele za Mungu. Ndugu, mwaka huu tukitaka kuendana na slogan ambayo watumishi watu wanatuambia, wachungaji tuliopewa, kama ambavyo sasa tumepewa watumishi wema wa kutuelekeza kwa Mungu. Kama tumepewa hivyo, ende twende na maneno tunakwenda kufundishwa. Jina la Bwana ibarikiwe.
Amen.
Piga makofi kwa Bwana. Mpigie Mungu makofi. Haleluya.
Amen.
Sasa mtu anaweza akasema, je, nitamtolea Mungu kwa jinsi gani? Mbona mimi nafanya? Sikiliza, kuna kuwasaidia wahitaji. Wapo watu wengi ambao tunaishi nao, wengine wako makanisani, wengine wako nje, ni wahitaji. Wana baba, wana mama, lakini wanahitaji. Wao unavyo vitu vingi na vingine tunamwaga. Mimi nawaambia mabinti zangu na wavulana wangu pale nyumbani, acheni habari za kumwaga chakula. Wako watu ambao wanahitaji kula, pelekeni kwao, iteni watu waweze kula, ni wahitaji, wapeni, ili mlango wako usizuiliwe, mbingu isizuiliwe.
Amen.
Sikiliza, kwa sababu ya kutotumika kwa Mungu, kwa sababu ya kushindwa kufanya utoaji, mbingu, Biblia inasema kwamba huwa zinaota chuma. Yaani chuma kinakuwa kwako, kinatengeneza ukame. Unakuwa na ukame kila sehemu unapokwenda. Kazini ni ukame, nyumbani ni ukame, upendo hamna, kuongezeka kubadilika hamna. Tumuhitaji Mungu aweze kutusaidia. Wapi tunaweza tukatoa? Kwenye huduma mbalimbali. Mtumishi wa Mungu amekuwa akisema kuna habari za umisheni. Umisheni ni wale watu ambao hawana kanisa lakini wanakwenda kutumika. Kuna watu wengine wanakwenda kutumika kwa njia ya kuhubiri. Kuna watu wengine hawana kanisa lakini ni waombaji na tunawafahamu. Na umisheni mwingine unatokea hapa hapa kanisani lakini hatufanyi. Ni juzi tu watu wameondoka kwa ajili ya kwenda kuhudumu huko ni wapi, Kinondoni. Lakini watu walio wengi, jiulize, ulisapoti haukwenda? Umetuma hata 200 ya maji? Hatujatuma. Lakini unapokuja hapa unahitaji Mungu aweze kuongea na wewe. Mungu wetu ni Mungu wa sheria na kanuni. Tusipoangalia Mungu hatutaweza kutoka hapa tulipo. Lakini kama tutaweka ubadiliko tutabadilika. Lakini ya tatu ni kusapoti wachungaji. Haleluya. Wote sema kusapoti mchungaji. Jamani, naombeni sauti. Kusapoti, sisi tunao wawili. Sema kusapoti wachungaji. Wengine mmefumba midomo, fungua midomo. Hiyo ni moja ya hali Roho Mtakatifu anaingia kuharibu kilichoko ndani mwako. Sikiliza, hata mtu akisema sema amina, sema amen. Tena mimi nalijua hilo. Sema amina tena kuliko watu wengine. Sikiliza, unapotoa sauti amen, kuna kitu kinatoka. Mimi huwa nasikia kabisa vitu vinachomoka. Ninaposema amina nasikia he toka. Yaani naona kabisa kitu kinachomoka. Lakini wewe utasema amina, umefumba. Ina maana kubaliana, unasema sitoke. Ndio maana katika ukienda kwa wale ambao huwa wana zile roho wanasema kwamba waombezi, wanaombezi sijui kufungua watu. Wanakwambia haya chama, unachama. Haya sema ha, unasema ha. Sijui sema he, he. Ile ina maana. Haleluya. Ndio maana sasa hapa kanisani ukiambiwa sema amina, sema amina kuliko wengine. Amina.
Amen.
Amen. Unaposema amen kwa sauti, kuna kitu kinachomoka, kuna vitu vinaingia. Kama ni Roho Mtakatifu analiandika kabisa kwenye chemba ya moyo wako, linabana. Haleluya. Ukitaka kupokea, toa support kwa wachungaji. Wanapokuwa hapa mbele wanahubiri neno la Mungu, likisema lipokee, na katika kulipokea ni kulinena. Haleluya. Kwani hamjasikia kwamba kile unachokisema ndicho kinachokuwa? Sasa wewe mbona mambo mazuri yanasema unaniangalia tu. Shindwa.
Jamani, mimi nataka nisimame hapa katika kusapoti wachungaji. Katika habari ya kusapoti wachungaji, hii ni mojawapo ya madhabahu yanayotutoa. Kama haujajua siri ya kuwasapoti wachungaji, leo nataka niongee. Bwana Yesu apewe sifa. Wachungaji walipokwenda kuchaguliwa na Mungu huko, walikuwa kama sisi tulikuwa wote huko, lakini Mungu akaenda kwa pointi, mchungaji Katana utasimama moto ulao, mchungaji Kaiza utasimama moto ulao. Lakini wakapewa na ahadi mojawapo, wakaambiwa ukiacha yote kule unapokwenda utamkuta baba, utamkuta mama, utakuta wadogo zako, utakuta kaka zako, hao ndio wa kwako. Sijui mnanielewa.
Amen.
Haleluya. Na wao wakakubali kuacha kazi zote. Mchungaji Katana alikuwa na kazi yake nzuri, mchungaji Kaiza na kazi yake nzuri, lakini wanasema kwamba nimeviacha vyote, nimesimama nikutumikie, lakini pale nitamkuta mtoto wangu, nitakuta ndugu zangu watakaokwenda kuniinua. Hatuwasaidii wachungaji, ila tunawafanya kazi yao iweze kuwa rahisi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokwenda kumsaidia mchungaji, sio kwamba eti amekosa, lakini unamfanya kazi yake iweze kuwa rahisi. Anapokuja madhabahuni kutuombea, asianze kuwaza nyumbani sina kiroba cha unga, nyumbani sina sukari. Sikiliza, tukishamchanganya katika maneno, katika mawazo asiyofaa, tunachanganya na katika ulimwengu wake wa roho. Lakini kama nyumbani kwake kutakuwa kuko vizuri, akisimama hapa, sikiliza moto tutakakwenda kuwaka mahali hapa. Jaribuni kina mama, jaribuni kina baba, tufanye kila wiki tutegemeze kule, uangalie moto tutakwenda kuwa. Biblia inasema hivi. Haleluya, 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 haleluya. Anasema waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Bwana pewe sifa. Heshimu baba yako na mama yako upate miaka mingi na heri duniani. Tunao wachungaji wetu wa kiroho ambao wanatulisha usiku na mchana, wameacha yote, tunatakiwa kuwaheshimu. Haijalishi wewe ni mtu mzima kuliko mchungaji wako, yule ni baba yako. Haleluya. Haijalishi wewe ni mdogo, huyo ni baba yako. Ndiyo maana tunakaa tunatulia pale, atulishe. Ndiyo maana tunakaa tunatulia pale, aweze kutembea na sisi katika mtembeo. Ndio maana anaita, anasema leteni hayo makadi, mimi napoingia kanisani nijue ni wapi ambapo mwanangu ameumia, mwanangu ameshindwa, nipate kukuombea. Atakuombeaje wakati usikii? Bwana pewe sifa. Na sasa hivi kuna wito ameshanyenyuka, anasema yule atakayekwenda na mwendo wake ndiye atakayekwenda naye, yule ambaye atakayekwenda kuvuta anakuacha. Na spidi 150, simama kwenye engo, twende pamoja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ili twende pamoja, kamata madhabahu ya kutegemeza wachungaji.
Amen.
Mimi binafsi natamani Mungu alisaidia kwa mwaka huu nifanye, na natamani kwa kina mama, hodi hodi kina mama, ninakuja kwenu. Haleluya.
Amen.
Kila mama anakuja kwenu. Tumepigwa vya kutosha mwaka 2025. Sasa tuna ufunuo mpya wa kutunza wachungaji ili tupate miaka mingi na heri duniani. Tukisema heri ni baraka. Haleluya. Wewe haujawahi kwenda kwa Katana wewe, ukampelekea kitu kidogo ukaona.
Amen.
I say peleka tu hata kilo moja au hadi mfuko wa 500 wa chumvi, utapiga magoti baba, ataongea baraka zote. Twende tukapate baraka na Mungu. Haleluya.
Amen.
Unataka baraka, twende kwa wachungaji, twende kwa mchungaji Katana, twende kwa mchungaji Kaiza. Lakini tulio wengi hata kwa mchungaji wetu hatupajui, hatujai kula kwa wachungaji wetu. Baraka na heri duniani tupate wapi? Tubadilike mwaka 2026 ili Mungu aweze kutenda kazi. Haleluya.
Amen.
Amkisema amina ndio najua tunaenda wote. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunabadilika kwa ajili ya kutunza wachungaji wetu.
Amen.
Hiyo ni mojawapo ya kujenga ufalme wa Mungu, kwa sababu watumishi wataujenga ufalme wa Mungu kwa nguvu zote. Ya mwisho, madhabahu ya tano ambayo ni ya mwisho ni madhabahu ya utumishi.
Jenga madhabahu ya utumishi, kutumika kwa Mungu, ili iwe ni daraja mojawapo ya kutuunganisha kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Uwanja uko wazi, watumishi wanaita kila siku, tumika mbele za Bwana. Asiwepo mtu wa kuingia na kutoka wakati hana utumishi kanisani. Sikiliza, utumishi ni mwingi. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unatakiwa kujenga madhabahu haya, unatakiwa kutengeneza. Kama yalikuwepo yatengeneze. Ninaposema kutengeneza ni kuimarisha. Kama ulikuwa unaimarisha, basi nenda kaboreshe yapo, lakini wafanyie kazi. Kuna utumishi wa aina nyingi. Watu wote sisi ni watumishi wa Bwana. Utumishi wa kwanza unaweza kuwaleta watu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Utumishi mojawapo ambao watumishi wa Mungu anatuambia tulete watu kwa Bwana. Unapogeuka nyuma uone pembeni yako kuna mtu ambaye umemleta kwa Bwana, umemhubiria na yuko anaendelea, umlee. Mtumishi wa Mungu nadhani tayari walio wengi ameshatufundisha jinsi ya kuleta watu kwa Mungu na kuwalea. Sasa mbona hatufanyi? Wengi tumepitia madarasa hayo, lakini uko jinsi ulivyo ni huzuni kwa mchungaji. Ametufundisha lakini hatufanyi. Kila siku nakuja Madam Hellen wewe mwenyewe, mwisho tutapasuka. Tunaambiwa vitu vingi ambavyo tufanyii kazi. Tutoke tukafanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kuwaleta watu kwa Mungu. Tunaishi na watu wengi, hebu tujaribu kuongea nao. Unapokuja Jumapili, ili tuone kwamba neno limetuingia, hebu tulete watu kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Utumishi mwingine ni kama uimbaji. Siku zote watumishi wanasema njoni muimbe, hebu njoni muimbe. Wale sikiliza, tafuta kikundi hapa kanisani ambacho unaweza kukaa na kikundi hicho ambacho hakitakwenda kukwaza wengine. Tuseme mfano kama waimbaji wako Jumamosi, sijui wako lini. Je, utafika? Hautakuwepo. Lakini kama utakuwepo, njoo, usiwakwaze wengine. Ukijiunga hapo, hakikisha unatumika kwa utii, kwa unyenyekevu, na hakikisha unakuwepo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa. Kuna usafi kanisani jamani.
Amen.
Kuna usafi kanisani. Hebu tufanye kazi za usafi kanisani. Umeshindwa kuleta kwa watu, njoo fanya usafi, pangusa viti. Njoo angalia kanisani kumekaeje, vumbi vumbi hizi vita, hivi vitambaa tumeviweka muda mrefu, lakini wamama tunaingia na kutoka hapo, tunakuja kuinua mikono kwamba Bwana atusaidie. Atakusaidia vipi wakati usafi tumeacha? Kanisani vumbi ni kama hii. Mungu wetu hakai kwenye uchafu. Njooni tukapate kutumika. Haleluya. Kuna kutembelea wagonjwa. Wako wagonjwa wengine wako humu ndani, wengine tunaishi nao mahospitalini kule wapo. Nenda katumike. Katika kutumika huko Mungu atakuinulia madhabahu kukutana na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ziko faida za utumishi napokwenda kumalizia. Bwana pewe sifa. Bwana pewe sifa. Haleluya. Haleluya. Nataka kuongea faida za utumishi. Faida mojawapo ni uponyaji wako. Una magonjwa gani? Kuna uponyaji wa kimwili, kuna uponyaji wa kiroho. Tabia hiyo ulio nayo, Mungu anaweza kukuponya kupitia uponyaji. Umetubu sana lakini bado tabia inajirudia. Umetubu sana, umaskini bado uko pale. Tumeomba sana lakini bado kunaanguka. Mungu anasema tumika sasa. Bwana pewe sifa.
Amen.
Tumika ili uponyaji wako katika mwili pamoja na roho. Angalia katika Kutoka 23 na 25 faida ya kutumika. Nitasoma. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea magonjwa kati yako. Ukitumika ndio uponyaji wako upo. Ukitumika ni uponyaji wako. Haina sababu ya kwenda kuombea kwamba naumwa. Usiende kuombea kwamba naumwa, ombewa pale unapozidiwa. Lakini zaidi chukua ngwe. Chukua mstari wa kutumika, Mungu atakuponya. Haleluya. Ni kitu gani kinachokuumiza? Tumika. Mungu ameahidi kwamba atatuondolea magonjwa yetu. Tuangalie nyingine, utakwenda kutofautishwa. Malaki 3:18. Utakapofanya kazi ya kutumika ndipo unapokwenda kutofautishwa. Inasema ndipo mtakaporudi nani mtapambanua kati ya yeye atumikaye kwa Mungu.
Na yeye asiyemtumikia Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mwaka huu, haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu unataka kuanza kubadilika. Mwaka huu unataka kuanza kuona Mungu. Lazima utakwenda kutofautishwa. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu sio mwanadamu mpaka aseme uongo. Mungu ni yule yule jana na leo. Amesema atatofautisha kati ya anayemtumikia Mungu na asiyemtumikia Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ili utofautishwe katika mwaka huu, lazima utumike. Jina la Bwana libarikiwe. Utofautishwe mtaani, tumika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kutofautishwa kanisani, kila siku mtumishi wa Mungu anaposimama sema Madam Hellen, lazima nitumike. Haleluya. Sasa msione wivu kwamba kwa nini Madam Hellen anatamkwa. Ni kwa sababu nimejitoa kwa kutumika. Bwana Yesu apewe sifa. Sitakaa nianze kuomba usiku na mchana alafu Mungu anilinganishe na wewe. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Hamna mtu atakayekwenda kutumika katika uimbaji. Wewe uko unapiga misele, wao wako hapa wanaomba na kufunga, alafu fanani nao. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kutofautishwa lazima utumike.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hamna mtu anayekuja kuingia na kutoka alafu tofautishwe. Na ukitaka kubaki jinsi ulivyo, acha kutumika. Sisi tumeshakopi gari letu, tumeshaweka gia, tumeanza safari. Ukizubaa tunakuacha na tunakuacha katika utumishi. Jina la Bwana libarikiwe. Mwaka jana sikutumika, lakini mwaka huu ninamwomba usiku na mchana Mungu anitumie kuwa shoka. Haleluya. Namwomba Mungu usiku na mchana anitumie naweza kuondoka. Haleluya. Anipe kitengo cha kufanya ambacho kwa hicho Mungu atanitoa. Sitakuja kulia na shida, sitakuja kwa sababu ninamjua Mungu wangu amesema kwamba nikimtumikia Mungu ataniheshimu, nikimtumikia ataniponya na magonjwa, nikimtumikia nitatoka kwenye changamoto. Shauri yako kama utakaa katika hali ya kutaka kuombewa, kama utakaa katika hali ya kusafishiwa nyumba, kama utakaa katika hali ya kuimbiwa, utabaki jinsi ulivyosimama juu. Tusimame juu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mwaka huu ni mwaka wa kuinuka na kung'ara. Lakini ili uweze kung'ara, haleluya, lazima kuna sheria, kuna kanuni na sheria ambazo tunatakiwa kuweza kuzipitia ili Mungu akuinue. Inua mikono juu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya, Mama Kaiza. Simama njoo imbe. Nimekuja kwako, unifanye kama upendavyo.
Na Mungu ninakuja kwako, unifanye kama
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye